Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia
Tumefikia mwisho wa wiki hii ya somo letu zuri ambao upendo wa Mungu ambao hauna masharti au vigezo vyovyote.
hauna mipaka.
Lakini jana tuliona somo zuri sana namna ambavyo ye alivyosulubiwa kwa ajili yetu sisi, na ambavyo tunatakiwa tumpokee sisi kwa namna ambavyo yeye alivyoweza kutupenda, lakini na sisi pia tuweze kujitoa maisha yetu kwa ajili ya wengine kama ambavyo yeye alijitoa kwa ajili yetu.
Amen. Amen. Amen.
Basi kabla ya
Kwa hiyo leo tutakuwa na kutafuna sasa somo hili kwa undani,
kwa undani, na pia tutakuwa tukijibu na maswali.
na ninayeshiriki na wewe mjadala huu ni Enos Mwakalindile hapa hapa Maisha Kamili inayokujia kutoka Temboni, Dar es Salaam.
Nami ni Aaron Lubinza, Temboni, Dar es Salaam. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, umekuwa pamoja nasi wiki nzima hadi tunapofikia tamati.
Amen.
Bado tunahitaji hekima yako, tunahitaji Roho wako atuongoze, na pamoja pia na mtazamaji wetu hapo, tuweze kupata kwa pamoja ujumbe mahususi ambao umetuandalia kwa wiki nzima hii kwa pamoja.
Amen. Amen.
Asante kwa umeahidi kutupatia ulinzi wako, lakini na maarifa yatokayo juu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Kuna watu wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kuna Mungu.
Kuna Mungu. Labda sababu zao ni zipi?
Lakini pia wengine wanasema Bwana Mungu yupo lakini hana upendo, hajali. Mungu anapenda, hajali. Wewe unadhani lipi wazo ambalo linaleta tofauti kubwa au athari kubwa sana, la kwamba Mungu hayupo au kwamba yupo lakini hajali,
Yote mabaya. Yote yana athari. Okay.
au yaliyo na athari ulimwenguni hata kwa waumini au nini? Lipi ambalo lina athari sana, wazo la kwamba hayupo Mungu au kwamba yupo lakini hajali?
Hayupo Mungu. Okay, niseme wote hawatofautiani kwanza. Kwa sababu gani? Mwingine anasema sababu ya mimi kutoona Mungu hayupo ni kwamba hajali.
Vinaendana.
Yaani mimi napitia maumivu haya, alafu unaposema alafu mnatuhubiria na upendo na nini, anatujali, anatuponya, hapana, niache mimi katika hali ya maumivu.
Kama angelikuwepo isingelijali.
Kwa kweli niseme moja linazaa jingine.
Kwanza mimi naona lile la kwanza Mungu hayupo, yani hata wanaosema yani hawaamini kabisa kabisa, yani utamkuta wanamtaja Mungu pia, ila tu ndani yako ndao ni kwamba Bwana sio wa muhimu, maana hatujauona umuhimu wake, ila wanavuta pumzi yake.
Baya zaidi. Sio muhimu kabisa. Sawa. Ila unavuta pumzi na unakula chakula chake.
Lakini niseme baya zaidi kama hilo unaosema la kumchukulia yupo lakini kama hayupo, kwamba sioni umuhimu wake, sioni kama ananijali, sioni kama ananipenda. Lakini vipi unazungumziaje juu ya uelewa huu mbaya wa watu kuhusiana na Mungu, Mungu asiyejali? Hivi unawezaje kuwasaidia watu wa namna hiyo waone kwamba kweli Mungu anajali, Mungu ana upendo, anataka ushirika na sisi, hataki hayo mabaya ambayo kwa kweli sio mazuri sio mazuri kwetu. Hebu tunawezaje kuwasaidia watu?
Kitu tulikuwa tunajifunza kitabu cha Hosea pale 14 fungu la kwanza hadi la 4 pale. Especially fungu la 4 sana, ambavyo Mungu anasema japokuwa wanatenda yale maovu yao pia katika Kutoka, anasema hapana, Mungu bado hakuacha, bado anafanyaje, anaonyesha ile rehema yao kwao, hawafanyaje, azidi kuwavuta. Mimi kwa watu kama hao ambao wanaona kwamba Mungu kwa sababu hajali mambo yao au hawamuoni, hebu watafakari katika maisha yao. Kila kitu kinafanyika kwa uwezo wao, kwa nguvu zao. Hamna hata siku wameweza wakaa kusema hapa kuna kitu cha tofauti. Yaani kwa mimi mwenyewe kwa wajipime, wajichunguze katika maisha yao.
Wajipime tu, wajichunguze njia zao.
Hapa nilikuwa sitoboi. Lakini
Lakini mbona Mungu alikuokoa pale?
hata bila kusema tu Mungu, kuna kitu hapa kimenisaidia. Sasa kujua
Sasa wasi wanasema bahati tu ilitokea, bahati tu, sio kama Mungu.
sasa hapo ukishaanza kuona bahati alafu ukaacha utaanza kuona kama ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini inabidi hao watu ni ujanja wako wewe, halikutafakarishi kabisa.
Kama hiyo biashara ni ujanja wako tu, watu wote kweli wewe umeweza yani hiyo kitu.
Ni kama tu ile lugha mimi nasema ni kama Yesu alichokifanya kwa Israeli ambayo ilikuwa imemgeuzia Mungu mgongo.
Mm. Mm.
Unajua, alipokuja kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu, aliwasaidia kuona uzuri wa Mungu kupitia mafundisho yake, lakini pia kupitia matendo yake ya huruma.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Yote alikuwa anatafuta kuwakusanya. Unakumbuka Mathayo 23:37 anasema Ee Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi nimetafuta kuwakusanya watoto.
Mm. Kama vifaranga.
Kwa hiyo hayo yote alikuwa anasema njoni kwangu, njoni kwangu, ninyi wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Mm. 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 Mm.
Yalikuwa yanaita, yanaita, yanaita.
Mm.
Kwa hiyo niseme na sisi tunaweza kuwasaidia kwa kufanya hivyo hivyo, japo wana uhuru wa kuja, watakuja.
Tunaweza kuwasaidia.
12 walikuwa wamekubali.
Mm.
Yes, sio kwamba aliambulia patupu.
Mm. Ah, kabisa.
Kuna watu ambao walikubali, walitikia. Wateule ni wachache, waitwao ni wengi.
Mm. Wachoni wengi.
Hiyo ndio kanuni hiyo ya ufalme wa Mungu. Lakini alifanya na aliweza kuleta matokeo japo kwa uchache.
Mm.
Na sisi tunaweza tusitarajie kwamba kila mtu atampenda Mungu
Mm. Mm. Sio kila mtu.
au kila mtu atakupenda,
Hapana, haiwezekani.
lakini tuonyeshe upendo.
Tuonyeshe upendo.
Vipi habari ya
Mm.
ujumbe gani hasa ambao unadhani tunapaswa kuutangaza kuhusu tabia ya Mungu leo?
Mm. Mm.
Tumejifunza mambo mengi: ghadhabu ya Mungu,
Mm. Mm.
hasira ya Mungu, nyumba yenu itaachwa ukiwa.
Mm. Mm.
Nakumbuka hivyo vitu, hukumu za Mungu, vichapo vya Mungu
Mm. Mm.
au rehema za Mungu, fadhili za Mungu.
Mm.
Na unadhani msisitizo wetu kuhusiana na tabia ya Mungu ambayo ina sura mbili ya fadhili, rehema, lakini pia hasira, hukumu,
Okay, asante sana. Ujumbe gani ambao tukiwa tuwapatie toe?
unastahili sana kusisitizwa.
Unastahili sana kusisitizwa. Mungu ni mwenye upendo. Lakini upendo huu haimaanishi kwamba Mungu anavumilia maovu. Anawapenda watu wake, lakini hataki watu wake waendelee kukaa katika maovu. Na hivyo kama rehema hii ya Mungu au fadhili zake zinazotuvuta, mimi kwa kweli ujumbe ambao natoa na uzidi kusisitizwa ni kwamba hebu geuka, mtazameni huyu Mungu ambaye tumesoma 3:16 pia wiki hii, aliyotoa uzima wake kwa ajili yetu sote sisi, lakini bado anatamani tusiendelee kukaa kule katika kuendelea kukumbatia kama yule mke wa Hosea, kukumbatia makahaba, kukumbatia miungu mingine. Mungu ni mwenye wivu.
Wapenzi wengine.
Mungu ni mwenye wivu. Mungu ni mwenye wivu. Anataka sisi tukae tuwe watu wake,
Na tusijaribu,
tusijaribu kumhuzunisha.
yaani tusijaribu wenyewe, maana ukienda kule usiwe wewe mabaya.
Tusijaribu.
Sasa lakini huyu mtu anasema sawa, unaniambia msalabani amefanya hicho na mimi maisha yangu mbona sijaona chochote, mimi maisha yangu yana shida, niko hapa mjini mpaka huu ni mwaka wangapi natafuta kazi, jamani mimi sijaona. Hivi tunaweza kumsaidiaje mtu huyu hapa?
Wema wa Mungu au upendo wa Mungu hauangalii hali zetu, kwamba nina kazi au kazi, Mungu hajaacha kwa uaminifu. Kwanza kitendo cha mpaka sasa hivi yupo hai ni kwa neema zake Mungu. Kwa mpaka sasa hivi yupo hai na anaendelea kupumua, Mungu anazidi kumpatia uwezo. Mungu wetu anatoa upendo kwa watu wote. Sio kwamba anaweza kukupatia wewe usinipatie mimi. Hapana. Kukosa kwangu kazi au kupata kwa kazi mwingine haimaanishi Mungu anakuwa kwangu mchoyo, kwa mwingine anakuwa mwaminifu. Vipi siku kapata kazi?
Ndio anasema sasa ndio najua, sasa ndio najua.
Sasa ndio unajua.
Ila kazi ikiota mabawa napo
Kazi yote ambayo bado Mungu anaendelea kuwa mwaminifu. Bado Mungu ni wa upendo, kwa sababu Mungu in fact yeye ndio aliyevitoa, yeye ndio mwenye vyote. Tumejifunza 27:15 atakurudishia.
na bado atakurudishia tu. Kwani hiyo Ayubu ilikuwa.
27:15 Matendo tuliona kwa vyote yeye anatoa na sisi pia tunapokea.
Ila mtu wa namna hiyo pia naona shida yake pia ni focus, yani anavyotazama. Yani yeye ameamua kuangalia mapungufu, mapengo.
Sawa.
Na naomba nikwambie hata Mungu katika utendaji wake ukitafuta mapengo unaweza kuyakuta.
Kweli kabisa.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kuna mahali pengine utaomba amenyamaza kimya, unasema ah, ndio maana.
Basi.
Ndio maana siku zote mimi nasema mimi siwezani na wewe. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu akili zake tofauti na zetu, njia zake ni tofauti na zetu.
Tofauti. Tofauti hazichunguziki.
Kwa hiyo tukisema tunampima Mungu kwa tafsiri ya upendo tulionayo, no, yeye ndio upendo.
Kwa kiu.
Yeye ndio upendo sasa.
Mm.
Sasa ukisema mimi ninavyojua upendo uko hivi, sasa hiyo haiendi hivyo.
Kwa hivi nakosea.
Yeye ni pendo kwanza, na anaonyesha upendo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inahitaji na unyenyekevu pia.
Kwa hiyo unyenyekevu sana.
Haya, lingine
Mhm.
ni jambo moja kuzungumzia upendo wa Mungu, anakupenda, Mungu ananipenda, Mungu ananipenda na nini.
Mm.
Na ni jambo lingine kuakisi upendo huu kama Paulo alivyosema, nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Mm. Mm. Mhm.
Unakumbuka Galatia 2:20.
Mm. Mm.
Lakini ni hai, na uhai nilionao katika mwili wangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata akautoa uhai wake kwa ajili yangu.
Mm. Jambo
Sasa tunawezaje kuonyesha upendo huu kivitendo?
Mm.
Kufunua upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ulioonyeshwa pale msalabani.
Asante sana. Mimi narudisha katika ile kitabu cha Ufunuo tuliposoma ile sura ya 4. Utukufu, heshima, ufalme. Tunarudisha sifa kwake. Kwa sababu hakuna jambo sisi ambalo tunaweza tukafanya. Okay, hata tusipofanya itamuondolea yeye utukufu. Hakuna. Sasa matendo yako, kitu gani ambacho mimi natakiwa nifanye kudhihirisha matendo yangu vipi? Napo wazungu wanatumia neno reciprocate ule
Yaani wewe rudisha fadhila.
upendo nilionyeshwa mimi na mimi pia nikawaonyeshe wengine. Kwa sababu unapoonyesha upendo kwa mwingine, mwingine anaona kumbe dunia imejaa upendo wa Mungu.
Haleluya.
Mungu wetu ni mwenye fadhili. Mungu ameumba uumbaji wake, kumbe una
Aya, kwa mfano hapo wewe umesamehewa bure.
nimesamehewa.
Kwa hiyo na wewe uweke masharti.
Nisiweke masharti. Nisiweke.
Aha. Lingine
Lingine nimepewa bure na mimi nikatoe bure.
ukatoe bure. Uweke nani, unasema hapana, hapa mimi na mimi nitoka jasho na mimi ni nani hapa?
Hapana.
Leta hela.
Hapana.
Kwa hiyo neema uuzi.
Neema hiyo.
Okay, lingine.
Lingine, neno hili nililopewa bure, injili hii, na mimi pia nikamhubiri mwingine.
Aha.
Kama ambavyo sisi pia tunafanya.
Kwa hiyo unamsema vizuri Bwana aliyekununua kwa gharama, unamshuhudia, uone aibu.
Ninamsema vizuri Bwana alinunua gharama. Hapana.
Kwa hiyo ni kuakisi upendo ule ule.
Ni kuakisi upendo.
Inakuwa ngumu sasa kusamehe. Wanasema ni usirudie tena, hii ni mara ngapi na kusamehe ile? No, alinisamehe nikiwa harlot, nikiwa kahaba, nikiwa sifai, nikiwa nani hivi. Na wewe sisubiri kwamba ujirekebishe kwanza ndio nikusamehe, si ndio hivyo?
Hapana.
Na kusamehe inamaanisha kwamba nakuonyesha fadhila. Lakini huo ni upande mmoja. Upande mwingine je? Unajua pale msalabani pia
Pale msalabani Yesu alipokufa ilikuwa ni hukumu pia.
ilikuwa ni hukumu pia, lakini pale maana ametoka kuambia, anasema nyumba yenu inaachwa ukiwa.
Hukumu pia toka.
Kwa lugha nyingine, yani kwa kunipiga mawe mimi, ninyi mmejimaliza wenyewe.
Inacho. Sawa kabisa.
Kweli si kweli? Na hiyo inamaanisha nini?
Tunapokataa upendo wa Mungu anatuonyesha
Tunawezaje kuonyesha upande hiyo sura nyingine? Maana kuna upendo na haki.
na haki.
Tunaonyeshaje hiyo haki pia?
Sawa sawa.
Kama upendo lakini.
Tuonyesheje haki ambayo nimesema ni sawa? Ni sawa kwamba Mungu pia anatoa stahili. Kwamba kama nimeweza kukufanyia haki lakini umeacha kuupokea, pia unaleta hukumu. Unaleta hukumu.
Amina. Kwa lugha nyingine niseme lazima tukatae mabaya.
Lazima tukatae mabaya.
Si ndio alimpeleka Yesu msalabani? Ndani ya maisha yetu, ndani ya yani upendo wetu usiwe kwa ajili ya kuencourage mtu au usije ukawa kwa ajili ya kumtia moyo mtu aendelee kutenda dhambi.
Aendelee kutenda dhambi. Hapana.
Ndivyo Yesu alivyosema, wasamehe kwa kuwa wajua watendao, sasa waendelee kutenda tu. Kwa sababu hata hivyo hawajui.
Hapana. Hapana.
Unakumbuka Petro alivyoambiwa mara tatu, unanipenda? Huu ndio upendo wenyewe. Kwa lugha nyingine ni upendo, lazima tuonyeshe upendo ambao unarekebisha. Haleluya.
Amina.
Yaani watu kutoka mautini, kutoka kwenye uharibifu. Usiogope naona wewe ni polepole. Wewe unaweza kutamka dhambi kwa jina lake, kumwambia Bwana hii kitu itakugharimu.
Ninaweza kwa uwezo wa Mungu.
Unaweza kumwambia. Ndivyo Yesu alivyotuambia pia. Kwamba hii itawagharimu, nyumba yenu inaachwa ukiwa itaanguka hii. Haleluya.
Amina.
Upendo una sura zote hizi.
Una sura zote.
Unajali. Unajali mtu ambaye anajihatarisha pia. Hivi ndivyo Yesu alivyotupenda, akaonyesha upendo huu pale msalabani, ambapo tunaona rehema na ghadhabu ya Mungu vilikutana, maana ndivyo upendo wa Mungu ulivyo. Mungu anatuita tuonyeshe upendo huu kama tulivyojaribu kuangalia, Mungu kweli yu hai na kweli anajali.
Hallelujah.
Na kwa nini tusiweze kumpokea na kupokea njia hii ya upendo na maisha?
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunapokea kwa mikono miwili, kwa mioyo iliyokunjuka, kukunjuliwa, ofa hii, sadaka hii. Tunakubali kusherekea karamu hii kwa maisha ya utii, maisha ya uitikio sahihi kwa upendo wako wa kuteseka.
Hallelujah.
Baba, hata kama ni kwa gharama ya kuwasamehe wasiostahili, hata kama ya kuzungumza ukweli unaookoa, hata kama ni kwa kufanya yote uliyotufanyia. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu kutuwezesha kufanya hivyo. Kutaka tunataka roho iradhi, lakini mwili unakataa. Baba, nguvu ya kuomba tuongezee. Baba, nguvu ya neno lako na kukuangalia Yesu, wewe uliyetutangulia, tupe Baba macho yetu yakae kwako, ili tuweze kudhihirisha upendo huu uliotuonyesha.
Hallelujah.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kwa wiki nzima hii, na tumefikia tamati, lakini ni tamati kwa wiki hii.
Amina. Yes.
Wiki ijayo tunaenda kuangalia somo jingine. Somo tutakuwa somo la pili, nasema upendo wa kiagano.
Wakiagano.
Upendo wa kiagano.
Amina.
Karibu sana.
Amina.